Okay, Nandy, mambo.
Poa, mambo.
Hongera sana kwanza kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wameperform leo kwenye Tecno event. Lakini pia performance yako umeiperform yani hujatoka jasho yani. Kwa nini umeamua kufanya?
It's a corporate event kama ulivyoiona, haihitaji mambo mengi kama Manandi Festival nini, purukushani nyingi. Watu kama ulivyoona wamekaa chini, wametulia, wana enjoy sauti na vyombo vya band and tumedeliver kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji. Yep.
Okay. Umegusia Nandy Festival. Kwanza hongera sana. Arusha ndio utakuwa mkoa wa mwisho kwa Tanzania, right?
Hapana, bado.
Kuna mkoa mwingine baada ya Arusha ambao hapa hapa Tanzania, sio Kenya na Nairobi tena.
Yeah, hapa hapa Tanzania. Yeah.
Hongera sana, ni miongoni mwa kina dada ambao mmefight na kuhakikisha kwamba vitu vimekaa sawa.
Kweli, asante sana.
Mwenye swali kuhusu Tecno aulize, hatujasikia Tecno. Uliza kuhusu Tecno.
Swali jingine kwamba ni umeingia mkataba na Tecno kama ambassador au umeperform tu leo kama ni corporate event then inaishia hapo?
No, nimekuja kama msanii, nimekuja kutoa burudani, na mkataba wowote, nimekuja kwa ajili ya kutoa burudani tu. Interview imeisha? Ah. Ah?
Umetulimit.
Nimlimiti gani mlikuwa mnataka kuniambia nini?
Naniliu.
Mna ya kwenu?
Haya, Tecno ishaisha.
Haya, ulizeni.
Huyu anayeuliza yuko wapi?
Wewe mnamtegemea huyu?
Oya, mic unaweka chini afu kidogo.
Amuulizi? Okay.
Mwenye swali yule aulize basi faster, tunachoka kushika mic hapo.
Uko sawa? Okay, Nandy, yeah. Nauliza kwa niaba. Samahani lakini. Nandy ni miongoni mwa watu ambao wameweka mahusiano mbali na kazi na wamefanikiwa kufanya kile kitu. Kuna namna unajutia labda kuwepo kwenye mahusiano na kuendelea na mahusiano ukiwa unafanya kazi na kuchanganya na kazi ambayo unaifanya?
Rudia tena.
Nataka kufahamu, Nandy kwa sasa hivi watu wanajua yuko single, hana mahusiano yoyote. Uliwezaje kukaa mbali na mahusiano? Ulikuwa kwenye mahusiano watu walikuwa wanajua, lakini pia haukuwahi kuclear kama uko single kweli. Mimi nimejaribu tu kusema kutoka na kile ambacho tunakiona, na hata mashabiki pengine watakuwa wanajiuliza sana maswali kama haya ambayo sisi tunajiuliza pia. Nandy ameamua kuwa single ili aweze kufanya kazi au ameamua kuweka mahusiano yake pembeni afanye kazi kwanza afu atarudi tena?
Siko single na mahusiano, lakini nimependa kuweka mahusiano private.
Ni yale yale ambayo tulikuwa nayo before.
No comments. No comments. No comments. No comments.
Yes, tutegemea kumuona Billnass kwenye Nandy Festival katika show zote ambazo zimepita, lakini mpaka sasa hivi hatujamuona akipanda. Sasa na ulituahidi kwenye press conference kwamba hatapanda Kigoma, lakini hatukumuona. What happened?
I think tuendelee kuwa wavumilivu. Mashabiki najua wana kiu sana ya kumuona. Kuna namna nyingi za tofauti yataonekana. Inaweza ikawa sio Nandy Festival, ikawa kitu kingine. Muendelee tu kuenjoy mziki wangu na mziki wake. Na bado mikoa inaendelea. You never know atakuja kwenye mkoa gani, you never know. Yes.
Kwenye nyimbo yako ya New Couple tumeona umezungumzia mahusiano ya watu mbalimbali, wasanii mbalimbali, lakini pia tumeona umezungumzia issue ya Harmonize na Sara pia wamemwagana, alafu pia sasa hivi wanaendelea na Kajala. Na hiyo nyimbo imetoka baada ya Harmonize na Kajala kumwagana. Oh, kuona kuna haja yote ya kurekebisha pale?
Unajua mfumo wa sasa hivi I think kwa wasanii wengi wanaelewa tuna submit nyimbo mapema sana. Ni mara chache sana kutoa nyimbo kimizuka, unaelewa? Unajua sasa hivi utoaji wa nyimbo ili upate mauzo vizuri na uone faida ya kile ambacho umekifanya, lazima usubmit kazi mapema ili upate support ya platform mbalimbali kuachana na mambo ya YouTube. So ile nyimbo ilikuwa imesubmitiwa ni mwezi tayari nyuma kabla tangia ilivyokuwa nimetambulisha test EP. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kubadilisha, ikaenda vile ambavyo ipo. Yeah.
Nataka kufahamu material ya wale watu ambao uliwaimba kwenye nyimbo, uliyakuwa nao umeyashuti ama umechukua kwenye ile material ama uliwaomba na uliwafahamisha kwamba nimefanya hivi na hivi?
I think unaongelea video ambayo niliiweka, eh? Ile yenyewe ni video ambayo mtu tu alifanya. Ni mtu tu alifanya, nikaona, nikapenda, nikaiweka kwa ajili ya kuendelea tu kupromote nyimbo, lakini sio kitu ambacho nilikifanya mimi.
Kuna yote alicomplain kati ya wale ambao umewataja?
No, hamna. No.
Yes. Nandy, hongera sana kwa Nandy Festival, hongera sana kwa EP.
Media zimekuwa zikikusupport sana na katika vitu vyote ambavyo vinafanyika, media zinakuwa zinaenda mikoani, Clouds wana support sana, lakini kama nitakuwa siko wrong, utani correct, sijawahi kukuona hata siku moja ukifanya exclusive interview na Wasafi.
Yeah.
Je, una tatizo lolote na wao?
Hamna tatizo, exclusive itakaribia tu siku mtaona.
Pengine labda swali la mwisho Nandy, la kizushi kidogo, wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike bora Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni nadra sana kuona msanii wa kike kumiliki lebo yake. Wewe ukiwa kama kioo cha jamii na pengine ni msanii namba moja pengine kwa Tanzania, ushawahi kufikiria kuwa na lebo yako, record label yako binafsi kama walivyo kwa wasanii wa kiume?
Record label nitakuwa nikisema hivyo ni mapema sana, lakini exclusive. Tuipe muda. Tuipe muda. Yeah. Lakini record label sasa hivi ni mapema sana.
Fatuma, maana Watanzania walikuwa wamemwataki sana baada ya kukosa tuzo hiyo.
Najua ni mtu ambaye yuko kwenye game muda mrefu, kashakutana na vitu vingi, hichi ni kitu kidogo sana.
Yes.
Yes, so aendelee kufocus, afanye mziki wake, kama vile ambavyo yeye anaona ni sahihi kwake.
Asante.
Asante.